Faidika na mawaidha na TV NURUL QALB.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma kiongozi wetu, mwalimu wetu, mbora wetu Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, pamoja na ahli zake na masahaba wake na wale wote watakaoshikamana na suna zake mpaka siku ya malipo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, sote twafahamu kwa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitu viwili, ameumba moto akaumba na pepo, na kila mtu yuataka kwenda sehemu ambapo ni peponi, kwa kuwa huu mwili wetu ambao tuko nao hatuwezi tukastahamili moto wa Jahannam. Basi leo tutafaidishana kidogo, ama tutakumbushana kidogo, ama tutafikisha kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafadha ala arba'i rak'atin qabla dhuhri wa ba'daha haramahu Allahu ala an-nar. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atueleza yule mtu ambaye atakayehifadhi ama atakayechukua rakaa nne kuzitia katika maisha yake. Kuzihifadhi maana yake ni mtu kufanya kitendo bila kikomo, kukifanya kama ni ada yako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yule mtu ambaye atakayehifadhi, atakayeswali rakaa nne kabla ya salatu dhuhur, rakaa nne za sunna, na baada yake akasali nne, baada salatu dhuhur akaswali nne, basi mtu kama huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema haramahu Allahu ala nar, Allah ataharamisha moto wa jahannama kuwa ni haramu kwake, hautaweza kumchoma. Basi ewe mama yangu, ewe baba yangu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe rafiki yangu kipenzi, hii ni faida kwetu. Tukitaka tuokoke na huu moto wa jahannam, basi tuchukue hizi rakaa, tusali rakaa nne kabla yake na sala na rakaa nne baada yake. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutuepusha mbali na moto wa jahannam. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, mimi na wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Shukran wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.